Ni kawaida ya miaka yote kwa miezi ya Ramadhani tunafanya iftari kimkoa, na haya nimeyakuta kutoka kwa watangulizi wangu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kukushukuruni pia nanyi nyote kwa kupokea mwaliko na kufika katika futari hii. Nasema asanteni sana, na nawashukuru uongozi wa mkoa kwa maandalizi mazuri na kwa kugusa makundi yote yaliyotajwa hapa. Kwa kweli lengo na madhumuni ni tuwaguse makundi mbalimbali, na yaliyotajwa ni makundi sahihi ya kukutana kwa pamoja na kuweza kupata futari kama tulivyopata. Kwa hivyo nimefarijika kwamba wale wote walioalikwa wamefika, na kwa kweli mmeshiriki kikamilifu. Laiti mngekuwa mnasema tutakwenda kwenye kula nyumbani au vinginevyo, basi hapa tusingefanikisha shughuli hii. Kwa hivyo kwa kuacha yenu na kuja hapa kwangu mimi ni faraja kubwa, nasema asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa jinsi unavyoguswa na wananchi unaowaongoza, hasa wale wa hadhi ya chini ambao wana uwezo mdogo, basi umeongeza jitihada ya kuhakikisha kwamba kwanza unapunguza bei kwa kuondoa kodi kwenye baadhi ya vyakula muhimu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, umetuletea sadaka kwa mkoa wetu huu, wilaya zetu mbili, kila wilaya imepata sadaka kwa nyumba 500. Kwa hiyo nyumba 1000 za mkoa wa Kusini Unguja umezipatia sadaka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kweli sadaka ile imewafika walengwa na wananchi wale wamefurahi na kushukuru sana, kwa sababu wameona jitihada zako, wameona namna unavyowajali, na huu ndio ungwana. Kwa hiyo kwa kweli tunakushukuru kwa jambo hilo, na kwa leo tunakushukuru sana kwa futari uliotufuturisha.